Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe huishiagi njiani, ukilianza jambo unalitimiza. Tunakushukuru Mungu, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe. Wewe uliyefanya bahari kwa neno lako, ukafanya nchi kwa neno lako, ukafanya mbingu kwa neno lako, ukamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako mwenyewe ili apate kutawala. Hiyo yote ni kwa sababu ya ukuu wako. Hakuna kama wewe Bwana. Umeinuliwa zaidi ya mbingu, umeinuliwa zaidi ya vyote. Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako Bwana Mungu mwenye uweza. Tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima, Bwana tusaidie, inua nafsi zetu Mfalme, tugange, tutengeneze kwa upya, tuimarishe kwa upya, fufua kazi yako ndani ya mioyo ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme wa wafalme, asante Mwokozi wa ulimwengu. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe wewe peke yako, hatugusi utukufu wako, utukufu ni wako peke yako. Asante Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepata msukumo mkubwa sana ndani yangu siku ya leo kuweza kukutia moyo mwana wa Mungu. Neno hili limekuja kwangu kwa nguvu sana. Naamini kuna mtu atatolewa kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kuna mtu atainuliwa asubuhi ya leo. Naamini kuna mtu ataponywa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu wako yupo. Mungu anakuona. Mungu bado anakujali na Mungu bado anakupenda, tena anakupenda upeo. Anasema yeye alitupenda tungali bado wenye dhambi. Inawezekana unajiona ufai, inawezekana umekuwa ukikosea mara nyingi, inawezekana kuna mambo yamekuwa yakikuumiza mara nyingi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Mungu bado hajakukatia tamaa. Mungu bado anakupenda. Mungu anayo nguvu ya kukubadilisha, kukufanya vile anavyotaka uwe. Bwana asifiwe sana. Kukata tamaa ni kutokuendelea. Yaani unaamua kuacha. Unaamua kuacha kuthubutu. Unaamua kuvunjika moyo kwa kile ulichokuwa unakifanya au kwa kile ulichoamini kitafanikiwa. Unaanza kuona kwamba hakifanikiwi. Unakata tamaa, unaacha kufanya. Bwana atusaidie sana. Kuna jambo ambalo ulikuwa unaona kabisa hili jambo litafanikiwa. Kuna jambo ulikuwa unaona kabisa hili jambo litanifikisha mahali fulani, lakini sasa huoni mwelekeo. Kuna kazi ulipata ukaamini hiyo kazi itakusaidia, itakuvusha, lakini ulivyoingia kwenye hiyo kazi umekutana na vitu ambavyo vinakatisha tamaa, vitu vya kukurudisha nyuma, kiasi kwamba uelewi kama unaelekea wapi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, neno la Bwana liko kwa ajili yako. Usikatishwe tamaa mwana wa Mungu. Usikatishwe tamaa mwana wa Mungu. Kuna mtu wakati unaolewa uliamini kila kitu kitakuwa sawa, au kuna mtu wakati unaoa uliamini kila kitu kitakuwa sawa, ukaamini utapata ile furaha ya ndoa, ukaamini kwamba utakuwa sasa na amani, lakini ulichoenda kukutana nacho ndani si kile ambacho ulikuwa umekitegemea. Nataka nikwambie, Mungu analo kusudi juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usiyumbishwe na lolote. Unaona mambo yamebadilika, unahisi kukata tamaa, unaona kile ulichokuwa unakitegemea kimebadilika. Nataka nikwambie, Mungu bado anakuwazia mawazo mema. Anakuwazia mawazo mema. Bwana asifiwe sana. Inawezekana ulitegemea utapata watoto, umeolewa, kila ukijaribu unaona upati watoto, ushiki mimba. Huenda mwanaume ulikuwa unatamani uwe na watoto, kila ukijaribu unaona unashindwa kupata watoto. Nataka nikwambie, usikate tamaa. Liko neno la Mungu asubuhi ya leo kukuganga na kukuinua. Inawezekana biashara yako wakati unaianzisha ulikuwa na matumaini makubwa, Ulikuwa na malengo na maono makubwa. Umeingia kwenye hiyo biashara, umekutana na vitu vinaenda ndivyo sivyo. Asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo mwana wa Mungu. Mungu anakuwazia mema. Makusudi yake ni mema tu. Usikate tamaa. Endelea mbele. Inawezekana ulianguka, biashara ilianguka, ilikufa. Inawezekana kuna wakati ulijikwaa ukaanguka kiroho. Inuka, jikung'ute mavumbi, songa mbele. Inawezekana kuna watu wanakusema vibaya. Inawezekana kazini kwako hueleweki. Inawezekana kwenye huduma hueleweki. Inuka, jikung'ute mavumbi, songa mbele. Endelea kuweka tumaini lako kwa Bwana. Usikatishwe tamaa na yoyote. Usikubali kukatishwa tamaa. Usivunjike moyo, mwana wa Mungu. Nataka nikwambie kwa nini sasa upaswi kukata tamaa. Kwa nini upaswi kukata tamaa? Wakati linakuja neno hili nikamuuliza Mungu, niwaambie nini watu wako? Kitu gani kitawafanya wasikate tamaa? Sababu ni zipi? Bwana sifiwe sana. Sasa sababu ya kwanza, tambua ya kwamba hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Wanadamu hawaamui hatima yako. Komenti za watu haziamui hatima yako. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Yeye ndio aliyekuumba. Yeye ndio aliyekufanya. Yeye anatambua kuingia kwako na kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Ukisoma Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeanzisha hiyo kazi njema moyoni mwako, yeye aliyeanzisha hiyo ndoa ulionayo, yeye aliyeanzisha hiyo biashara ulionayo, yeye aliyeanzisha hiyo kazi ulionayo, yeye aliyekupa hiyo kazi unayofanya, yeye aliyekupa hiyo ndoa, yeye aliyekupa hao watoto, aliyeanzisha hiyo kazi njema ataimaliza. Usikatishwe tamaa na yoyote. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Mungu akisema yeye ana kauli ya mwisho. Usiogope wanadamu wanasema nini. Usiogope watu wanakureti vipi. Usiogope ukiona watu wanakunenea mabaya. Wewe kaza macho kumwangalia Kristo. Kaza macho yako kwa Bwana. Yeye ndiye mwanzilishi na mtimilizaji wa imani yetu. Bwana sifiwe sana. Lakini Yeremia 29 mstari wa 11 kuna maneno ambayo nayapenda sana hapa. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema anajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, anasema wala si ya mabaya. Mungu anatuwazia mawazo mema. Mungu anatuwazia mawazo mema. Wakati mwingine tunashindwa kuona wema wa Mungu tunapokuwa kwenye changamoto. Wakati mwingine tunashindwa kuona wema wa Mungu tunapopita kwenye moto, tunapopita kwenye shida, tunapopita kwenye tabu, hatuuoni wema wa Mungu. Lakini nataka utambue siku ya leo kwamba hata katika hiyo shida, hata katika hiyo tabu, bado uko wema wa Mungu. Anasema anatuwazia mawazo mema, tena kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Bwana sifiwe sana. Anatuwazia mawazo mema. Mawazo yake ni mema tu. Yeye hatuwazii kama wanadamu wanavyotuwazia. Yeye anatuona ni wa thamani. Ndio maana alimtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, akaja akafa. Alimtoa mwanaye wa pekee. Ni nani anayeweza kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake? Hayupo. Na wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Tambua kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema. Kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo mema, usikatishwe tamaa na yoyote. Inua moyo wako asubuhi ya leo. Inua tumaini lako kwa Bwana. Yeye anakuwazia mawazo mema. Maisha yako hayaongozwi na komenti za wanadamu, hayaongozwi na maoni ya watu. Maisha yako yanaongozwa na Mungu. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Anakutazama, anakutazama. Biblia anasema yeye halali wala asinzii. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Hatima ya maisha yako haiko mikononi mwa wanadamu. Andiko la mwisho katika eneo hili Ni Waebrania 12 mstari wa 2. Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema tukimtazama Yesu, tukiweka tumaini letu kwa Yesu, yeye ambaye ni mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Biblia inasema inamuita Mungu kama ni Alfa na Omega. Yeye ni mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Chochote unachokipitia hapa katikati ni mchakato tu. Mungu wetu ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Lakini yeye akiona furaha iliyowekwa mbele yake, aliustahimili msalaba, alistahimili hiyo aibu, alistahimili hayo mateso aliyopitia. Hata wewe kwa kuitazama furaha iliyoko mbele yako, unaweza ukaamua kustahimili, unaweza ukaamua kutokukata tamaa asubuhi ya leo. Bwana sifiwe sana. Inuka, jikung'ute mavumbi. Mungu anakupenda. Mungu anakujali sana, tena anakujali kupita upeo. Hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Lakini jambo la pili, nataka ujue kwamba kwa nini hupaswi kukata tamaa ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Akisema neno analitimiza. Akisema jambo analitenda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Yeye ni mwaminifu sana. Yeye ni mwaminifu sana. Ukisoma Zaburi 100 mstari wa 5, Biblia inasema kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Uaminifu wake unadumu vizazi na vizazi. Kuna mahali Biblia inasema hata tusipoamini, yeye anadumu wa kuaminiwa, kwa sababu yeye ni mwaminifu mno. Akisema jambo analitimiza. Akisema atakulinda, atakulinda. Akiahidi ujue atakupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hutakiwi kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Weka tumaini lako kwa Mungu ambaye ni mwaminifu kuliko vitu vyote, ambaye ni mwaminifu kuliko yoyote. Yeye ukiwa kwa Mungu, Mungu wetu yeye ni ngao na kigao. Yeye atakulinda, atakufunika, kwa mbawa zake atakufunika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika Zaburi 91 mstari wa 4 inasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ni vema kumwamini huyu Mungu kwa sababu kwa manyoya yake atakufunika. Yaani kwake utapata hifadhi, kwake utapata makazi. Atakufunika kwa manyoya yake, atakulinda, atakutunza. Bwana asifiwe sana. Anasema chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu wake ni ngao na kigao. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tena Biblia inasema yeye ni mwaminifu na wa haki. Bwana atukuzwe sana. Endelea kumwamini huyu Mungu. Usikatishwe tamaa na yoyote. Endelea kumwamini huyu Mungu. Amini kwamba Mungu atakutoa hapo. Amini kwamba Mungu atakuvusha kwenye hilo unalopitia. Amini kwamba nyakati za kuburudishwa zinakuja. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Lakini jambo lingine, kwa nini hupaswi kukata tamaa? Tambua kwamba katika maisha haya unapoishi, kuna watu hawapendi maendeleo yako. Kuna watu hawapendi mafanikio yako. Unapokata tamaa, kuna watu wanafurahi. Unapokata tamaa, adui anafurahi. Unapokata tamaa, shetani anajua amekushinda. Watu wanajua, watu wanapata nguvu, watu waliokuwa wanakuchukia wanafurahi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawapendi maendeleo yako. Kuna watu wanapenda kukuona ukifeli. Kuna watu wanapenda kukuona ukishindwa. Hiyo iwe sababu ya kuinua ari yako, kuhakikisha haushindwi na jambo lolote. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Mathayo 10 mstari wa 36, Biblia inasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuna watu unatembea nao lakini ni adui zako.
Kuna watu unatembea nao lakini hawakukubali. Kuna mtumishi wa Mungu, mwimbaji mmoja, alinitumia message moja nikaanza kumtia moyo. Akaniambia, kaka, yani wale watu ambao nimekuwa nao ambao wananijua vizuri, wamekuwa ndio watu wa kwanza ambao wamekuwa wananipiga vita, ambao hawaamini katika huduma yangu, ambao hawapendi niendelee, hawawezi hata kunitia moyo, wanatamani kuona nikiangamia. Nikamwambia, mtu wa Mungu, hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Usitafute komenti za wanadamu, usitafute kusifiwa na wanadamu. Wewe jinyenyekeshe tu, shuka kwa Mungu. Mungu ndo aliyekupa hicho kipawa na Mungu ndo aliyekupa hiyo kazi. Wewe mtumikie Mungu tu. Tumika tu kama, yani usiangalie nani amekusifia, nani hajakusifia au imekuwaje. After all, Mungu peke yake ndio anayestahili kusifiwa. Kwa hiyo tambua kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuna watu unatembea nao ni adui zako. Kuna watu unakula nao ni adui zako. Tambua hilo. Kwa hiyo ukijua hilo, usikatishwe tamaa na jambo lolote. Usiwape nafasi watu wakafurahia kushindwa kwako au kukatishwa tamaa kwako. Pambana, Bwana sifiwe, katika maisha. Pambana. Pambana kazini kwako, pambana kwenye huduma, pambana kila mahali, huku ukimtegemea Mungu kuhakikisha hakuna jambo linashindikana katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Biblia inasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Unapoanza kufikiria comment za watu, unapoanza kufikiria uadui wa, unapoanza kufikiria jinsi gani watu wanafurahia kushindwa kwako, inaonesha kama vile unategemea, yani inaonesha kama vile kuna vitu unategemea kutoka kwao. Kuna comment unategemea uzisikie kutoka kwao. Lakini kwa kufanya hivyo, Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Wewe mtazame Mungu tu. Usitazame comment za wanadamu. Mtazame Mungu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani. Anakuwa kama mtu asiye na kitu nyikani, yuko nyikani, mahali ambapo pana ukame, hapana maji. Kila kitu anachofanya anataka anasubiri aone watu wanasemaje, anasubiri aone watu wanamwambia nini. Nataka nikwambie, hutafanikiwa kwa namna hiyo. Weka tumaini lako kwa Bwana. Usitafute comment kwa wanadamu. Hakikisha kwamba katika mambo yote unayofanya haushindwi. Haushindwi. Mungu ameweka elementi za ushindi ndani yetu. Hakuna jambo la kutushinda. Bwana asifiwe sana. Iwe kazini, iwe kwenye biashara, sisi ni washindi zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Usimpe adui nafasi akafurahi kushindwa kwako. Nataka nikwambie kwa namna hiyo, neno hili liinue ari ndani yako ya kutokata tamaa. Bwana asifiwe sana. Ya kutokata tamaa, ya kutokata tamaa. Usikatishwe tamaa na yoyote. Usivunjike moyo. Mungu wetu anakupenda. Mungu wetu yupo, atakusaidia. Nimemwona Mungu akiponya. Nimemwona Mungu akirudisha furaha kwenye mioyo ya watu. Mungu ni kila kitu katika maisha yetu. Usikatishwe tamaa, mwana wa Mungu. Nami nakuombea neema ya Mungu ikufunike. Na kuombea Bwana akurudishie furaha ya wokovu. Na kuombea Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, Mungu wetu mwema, wewe ni Mungu utoshaye. Umelileta neno hili kwa makusudi. Umelileta neno hili kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenisikia asubuhi ya leo. Bwana, usipungue katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Usipungue kwenye kazi yake. Bwana, msaidie pale alipokata tamaa, muinue kwa upya. Inua tumaini jipya ndani yake. Roho Mtakatifu, pita kwenye hiyo mioyo, ganga mioyo yao, ganga nafsi zao, ponya kazi zao, ponya biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Waimarishe kwa upya Bwana, lile ulilolianzisha ndani ya mioyo yao ukalikamilishe, ukalitimize kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, usipungue kwenye maisha yetu. Bwana, usipungue kwenye kazi zetu, usipungue kwenye biashara zetu, Bwana Mungu mwenye uweza, washike kwa mkono wako wa kuume watoto wako, wainue kwa upya. Inua hizo nafsi zilizoinama, hiyo mioyo iliyoinama Bwana, ukaiinue kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Wakalione tumaini jipya ndani yao, wakaone kuburudishwa ndani yao, wakaone kufanikiwa ndani yao, wakaone ushindi mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Pale wanaposhindwa Bwana uwashindie. Ulisema Mfalme kwenye neno lako kwamba hutatuacha wala hutatupungukia. Usiwaache watoto wako wala usiwapungukie, kwa sababu Bwana unatuwazia mawazo mema, unatuwazia mawazo ya amani, tena kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Mungu mwenye uweza, tusaidie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunaiweka siku hii mikononi mwako, uanze pamoja nasi, umalize pamoja nasi. Tusaidie kwa kila jambo jema tunalolifanya. Tuongoze Bwana, tuepushe na kila hila za adui, tuepushe na kila kazi za shetani, tuepushe na kila aina ya mitego. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba. Tunakushukuru Bwana. Amen.